Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend ya Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekera hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mrembo Hamisa Mobetto bana kumjibu dada taifa odhifu Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana, lakini pia kuwajibu baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakitoboa siri kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba mama yake na Aziz Ki bana amekuwa akilalamika sana kwa mitandao ya kijamii juu ya mwanadada Hamisa Mobetto bana, tokea amefunga ndoa na mtoto wake amekuwa amsaidii, kwa maana kwamba Aziz Ki amsaidii mama yake, lakini pia Aziz Ki amekuwa amsaidii mke wake huko Burkina Faso, na wote tunafahamu ya kwamba Aziz Ki bana na mke na mtoto huko Burkina Faso, lakini tokea ameingia katika ndoa mwanadada Hamisa Mobetto inaonekana kwamba kama vile Hamisa Mobetto amekuwa akimzuia Aziz Ki asimsaidie mama yake, lakini pia asimsaidie mke wake wa huko Burkina Faso. Ni siri ambazo amezitoboa baadhi ya mashabiki, lakini pia ni siri ambayo alishawahi kuitoboa mwanadada Mange Kimambi juu ya malalamiko ambayo amekuwa akiyatoa mama yake na Aziz Ki tokea Aziz Ki amekuwa katika ndoa na mwanadada Hamisa Mobetto bana, amekuwa amsaidii mazima. Lakini ukiachana na mama yake na Aziz Ki, lakini pia ukiachana na mwanamke ambaye anaye Aziz Ki huko Burkina Faso, mwanadada mrembo Vanessa nguli wa Bongo Movie hapa nchini Tanzania, naye pia tunafahamu ya kwamba ana mtoto na mzee mzima Aziz Ki, naye pia amekuwa akilalamika sana kutoka jamii kusema kwamba tokea Aziz Ki ameingia katika ndoa na Hamisa Mobetto bana, amekuwa amsaidii mtoto wake na kupanga kwenda kumburuza mahakamani Aziz Ki ili aweze kwenda kujibu mashtaka kwamba kwa nini amsaidii mtoto wake wakati yule ni mtoto wake, ni damu yake. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu kuzungumza kusema kwamba kiukweli hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, kama Aziz Ki anafanya haya kweli, anatakiwa amuombe msamaha mama yake, lakini pia anatakiwa amuombe msamaha Mungu wake, kwa sababu kweli huyu mtoto wa hapa Tanzania ambaye amezaa na Vanessa ni damu yake kabisa, kwa sababu amefanana kweli kweli. Lakini pia huyu mtoto ambaye amezaa na mwanamke huko Burkina Faso kabla hajaja huku Tanzania ni mwanae haswa, kwa sababu pia wamefanana mno. Sasa kwa haya ambayo anafanya Aziz Ki kiukweli sio mambo mazuri, na kama Hamisa Mobetto kweli amekuwa akimzuia Aziz Ki asimsaidie mama yake, lakini pia asisaidie familia yake, anafanya makosa makubwa sana na anastahili kuomba radhi kwa upande wa mama yake. Hapa namzungumzia mama yake na Aziz Ki, lakini pia anastahili kumwomba radhi Vanessa, lakini vile vile kumwomba radhi mwanamke mwenzio huko Burkina Faso, maana kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya, kama ni kweli Hamisa Mobetto amekuwa akimzuia Aziz Ki asisaidie mama yake, lakini pia asisaidie watoto wake wa hapa nchini kwetu Tanzania mmoja, lakini wa huko Burkina Faso pia mmoja. Sasa Hamisa Mobetto bana, siku ya jana amekuwa kuruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram bana na kuweza kuwajibu baadhi ya mashabiki pamoja na mwanadada Mange Kimambi ambaye yeye ndiye ambaye ameanzisha haya kwa kusema kwamba yeye hakuwahi kumzuia hata siku moja Aziz Ki kusaidia familia zake hapa Tanzania, lakini pia huko nje ya nchi ya Tanzania, huko nyumbani kwao Burkina Faso. Yeye bana ameolewa na Aziz Ki akifahamu ya kwamba Aziz Ki ana mwanamke huko Burkina Faso, lakini pia ameolewa na Aziz Ki akifahamu ya kwamba ana mwanamke hapa Tanzania. Yeye kama mwanamke tena Muislamu thabiti hawezi kumzuia mume wake kuwa na wanawake wengine, kwa sababu dini ya Kiislamu inaruhusu mwanaume kuoa wanawake zaidi ya wanne. Hilo ni swala ambalo alimsumbui hata kidogo kwa upande wake. Yeye sio kulaumiwa kwa sababu hakuwahi kumzuia Aziz Ki. Kama wanabisha wamuulize Aziz Ki kama alishawahi kumzuia Aziz Ki hata siku moja kutosaidia familia zake, na yeye kama mwanamke amekuwa akicheza pati yake na Aziz Ki amekuwa akisaidia familia yake. Haya ni maneno tu ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza kwa mitandao ya kijamii kama vile kugushi vilengo ndani ya kutaka kuvunja ndoa yake yeye na bwana mkubwa Aziz Ki, na amewatahadharisha wale wote ambao wamekuwa na jitihada kutaka kuvunja ndoa yake na Aziz Ki kwamba hilo swala bana halitawezekana, kwa sababu yeye na Aziz Ki wataendelea kupendana siku zote, na yeye hakuwahi kumzuia Aziz Ki kuwasaidia familia yake, na Aziz Ki bana hakuwahi kuto kuwasaidia familia yake. Ni maneno tu ambayo watu wamekuwa wakiyatengeneza kwa mitandao ya kijamii ili waweze kujipatia umaarufu, lakini pia waweze kuongeza followers kupitia penzi lao. Kwa hiyo ameendelea kuwasisitizia tu ya kwamba wale wote ambao wanatamani penzi la Aziz Ki na yeye Hamisa Mobetto livunjike, hilo swala bana halitawezekana kamwe, kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyazungumza mwanadada Hamisa Mobetto kupitia live yake ambayo ameruka Instagram na kuweza kuwajibu mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza hayo kumchafua Hamisa Mobetto na Aziz Ki, lakini pia kumjibu mwanadada Mange Kimambi ambaye yeye ndiye ambaye alianzisha haya kusema kwamba sijui Aziz Ki na mwanamke huko Burkina Faso, sijui mama yake na Aziz Ki amekuwa akilalamika kumlalamikia Hamisa Mobetto kwamba kwanza alikuwa hamtaki Hamisa Mobetto aolewe na mtoto wake, lakini pia yeye ndiye ambaye ni sababu ambayo inapelekea kusababisha Aziz Ki asisaidie familia zake bana. Jambo ambalo kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa baada ya maneno haya ambayo aliyazungumza mwanadada Hamisa Mobetto, wapo mashabiki ambao kama vile wamemtetea hivi Hamisa na kusema kwamba wakulaumiwa sio Hamisa Mobetto, wakulaumiwa ni Aziz Ki. Yeye ndiye ambaye anafahamu kwamba ana familia, kwa hiyo yeye Hamisa Mobetto anakula sehemu yake. Aziz Ki yeye ndiye ambaye alitakiwa ahakikishe kwamba familia zake anazihudumia thabiti kulingana na yeye amechagua kuwa na wanawake wengi, basi inatakiwa awahudumie thabiti kwa mujibu wa maandiko ya dini ya Kiislamu yanaandika hivyo kwamba kama mwanaume ana uwezo wa kuoa wanawake zaidi ya wanne, inatakiwa wote awahudumie wasio na malalamiko kama hivi ambavyo wanafanya kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kulaumiwa sio Hamisa Mobetto, wa kulaumiwa Aziz Ki, yeye ndiye ambaye anatakiwa aangalie familia yake. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrend sana na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii baada ya mashabiki kuzungumza hayo na kusema kwamba ili penzi la Aziz Ki na Hamisa Mobetto wapo ambao wanapambana sana kutaka kulivunja, lakini sidhani kama itawezekana kwa sababu Hamisa amechagua kuwa katika maisha ya bwana mkubwa Aziz Ki siku zote za maisha yake. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu hili ambalo nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, baada ya Hamisa Mobetto kuamua kumjibu Mange Kimambi, lakini pia kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza mbovu kwa mitandao ya kijamii kwamba yeye ndiye ambaye amempiga block Aziz Ki asisaidie familia yake. Sasa una nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tumekusogezea? Unasema kwamba ni kweli itafikia wakati Hamisa Mobetto atachoka haya maneno ya walimwengu kutoka jamii, anaweza kaachana kweli na bwana mkubwa Aziz Ki, au unasema kwamba hii ndio inapelekea kusababisha kuendelea kuongeza chachu kwa Hamisa Mobetto kuendelea kumpenda bwana mkubwa Aziz Ki? Na unasema kwamba ni kweli Aziz Ki asaidii familia zake kwa mujibu wa maelezo ambayo amezungumza Mange Kimambi na baadhi ya mashabiki, na unasema kwamba ni kweli sababu kubwa ambayo inapelekea kusababisha Aziz Ki kutosaidia familia yake ni mwanadada Hamisa Mobetto, kwamba anamzuia asisaidie familia yake, kwa maana kwamba mtoto ambaye amezaa na mwanadada Vanessa Bajikwe Tanzania, lakini pia mtoto ambaye amezaa na mwanamke huko kwa Burkina Faso, lakini pia kuto kumsaidia mama yake. Unasema kwamba sababu kubwa kweli ni mwanadada Hamisa Mobetto. Drop comment hapo chini juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kale kwa Trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa Trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more updates.